Bwana Yesu asifiwe, rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji mwaminifu wa kipindi Kimwongozo wa Kujifunza Biblia kinachoendelea kupeperushwa kwenye Toward Jesus TV. Nikukaribisha kwenye robo ya kwanza mwaka 2026, na leo tunajifunza kuhusu somo la nane linalokuwa na kichwa inayosema ukuu wa Kristo katika yote. Ukuu wa Kristo katika yote. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, utaenda kugundua ya kwamba Kristo sio kwamba ni mtu kawaida, ha. Sio mwanafalsafa, sio tu mhubiri ama nabii. Kristo ni zaidi ya kile ambacho watu wengi wanamueleza. Tunakuja kuona kwamba Kristo ni wa ajabu kabisa. Somo la nane linazungumzia kuhusu ukuu wa Kristo katika yote. Yeye ni mkuu sio katika mambo mawili matatu, ni katika mambo yote. Ni hili ndiyo somo letu, ukuu wa Kristo katika yote. Kwa hivyo wiki hii tutajifunza mojawapo ya kauli kamili na tukufu zaidi kuhusu Yesu katika Agano Jipya. Kwa hivyo tutakuja kujibia kwa swali nasema, ina maana gani kusema kwamba Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana na pia mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote kulingana na Wakolosai sura yake ni ya kwanza 15. Basi kabla hatujaingia kwenye undani wa somo hili la nane, kwa kifupi tuwe na ombi. Asante Yesu Kristo kwa somo hili, tunakualika ili kwamba tusaidie tuelewe yale ambayo nataka tujifunze katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, fungu letu la ukariri ni kwenye kile kitabu kia ambacho tunakuja kujifunza barua ya Paulo kwa kanisa la Kolosai. Ni pale ndipo tunakuwa kwenye barua ya Paulo kwa kanisa la Kolosai sura yake ni ya kwanza mstari wa 15 hadi 17. Neno la Mungu linasema, fungu la kariri, yeye Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza juu ya viumbe vyote, kwa maana kwa njia yake vitu vyote viliumbwa mbinguni na duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au mamlaka au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kupitia kwake na kwa ajili yake. Kristo alikuwako kabla ya vitu vyote, kwa kuungana naye vyote vyadumu mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki mpendwa, kuna swali muhimu ambalo tutajiuliza, Yesu Kristo ni nani? Kulingana na fungu hili la kukariri, tunakuja kugundua ya kwamba Kristo amezungumziwa hapa kama sura ya Mungu kulingana na Wakolosai 1:15a. Tena amezungumziwa kama mzaliwa wa kwanza kwenye Wakolosai 1:15-17. Sio tu amezungumziwa kama sura ya Mungu ama mzaliwa wa kwanza, lakini pia kama mkuu wa kanisa kwenye Wakolosai 1:18a na tena kama mwanzo kwenye Wakolosai 1:18. Unapovukia kwenye mstari wa 19 hadi 20 utamuona Yesu kama mpatanishi. Mafungu haya ni ya muhimu sana kwa sababu inafanya watu wengi kuchanganyikiwa. Kuna watu wanasema basi kulingana na mashairi haya akumbe Yesu ni kiumbe, Yesu aliumbwa, kuwa mfano wa taswira ya Mungu maana yake nini? Kwa hiyo maana sisi pia tunapokuwa na picha, unapojiangalia kwenye kioo unaona mfano wako, lakini si uhalisi, kwa sababu ni mfano ambao hauishi. Lakini hapo tunaweza kuelewa ya kwamba katika hii inapozungumza kwamba Yesu Kristo ni mfano ama taswira ya Mungu kwenye Wakolosai 1:10 inasema mwana ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Inamaanisha nini? Kwa hivyo mara unapomuona Yesu unakuwa umemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanadhani ya kwamba unaweza kumuenda kumtafuta kumuona kumkamata Yesu kama binadamu pekee. Yesu alikuwa ni 1% binadamu, lakini pia 1% Mungu. Hajawahi kuacha kuwa Mungu, yeye ni Mungu. Ndiyo maana amesemeka hapa kwamba ni mfano wa taswira ya Mungu. Swali ni je, Yesu alifanana na Mungu au alikuwa sawa na Mungu? Mbali na kujipa jina tukufu ama takatifu mara kwa mara, kama anaposema mimi niko, yeye alisema wazi kwenye Yohana sura 10:30 kwamba yeye ambaye ameniona mimi amemuona Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ahadi zote ambazo Mungu ametolea tunaweza kuzitumainia. Kwa hivyo Yesu akikuambia kitu, jua kwamba ni Mungu ndiye anayekuambia. Usije ukamdharau na kudhani ya kwamba Kristo ni binadamu kawaida kama na wewe. Yeye ni mkuu katika mambo yote. Yeye ndiye Mungu aliyetuumba. Biblia inamzungumzia kama mzaliwa wa kwanza kwenye kile kitabu ambacho ni Wakolosai sura yake ni ya kwanza mstari wa 17. Kwa hivyo baada ya kujua kwamba anasema mimi na Baba ni mmoja kwenye Yohana 10:30, anasema tena pia yeye ambaye ameniona mimi amemuona Baba kwenye Wakolosai, kwenye Yohana 14:9. Kwa hivyo ukimuona Yesu umemuona Baba, umemuona Mungu. Wakolosai 1:17. Hivi hapo kwanza niweke wazi. Sijasema ya kwamba utakapofika mbinguni utaona Yesu ndani ya Baba. Kumbuka Yesu unamuona kwa upande huu, Baba unamuona kwa upande huu na Roho Mtakatifu kwa upande ule, lakini hao katika umoja wao wanaitwa Mungu. Yesu pia ni Mungu. Tunaelewana vizuri? Kwa hivi anaposema ukimuona Yesu umemuona Baba, sio kwamba Yesu ukifika mbinguni utaona wote wamekuwa ndani ya mmoja. Ni sawa na mume na mke wanakuwa mwili mmoja, lakini unamuona mume hapa, unamuona mke pia hapa, lakini kimawazo, kiakili, kimatendo wanatakiwa kutenda pamoja. Yeye ameitwa kama mzaliwa wa kwanza kwenye Wakolosai 1:17. Maana yake nini? Nasema naye amekuwapo kabla ya vitu vyote na vitu vyote kushikana katika yeye. Mzaliwa wa kwanza maana yake nini? Hapo kuna watu wengi ambao wanasema Yesu kuwa mzaliwa wa kwanza maana yake aliumbwa kwa nafasi ya kwanza. Yesu hajawahi kuumbwa. Yeye ndiye muumbaji, jinsi tutakavyokuja kuona hapo chini. Sio kwamba Yesu ndiye amekuwa wa kwanza kuitwa mzaliwa wa kwanza. Isaka alikuwa mzaliwa wa kwanza badala ya Ishmaeli, na Yakobo alikuwa pia mzaliwa wa kwanza badala ya Esau. Hata Yusufu pia alikuwa mzaliwa wa kwanza badala ya Rubeni ambaye ndiye alikuwa mkuu wao. Daudi pia alikuwa mzaliwa wa kwanza, hata kama alikuwa mzaliwa, alizaliwa mtoto wa nane, lakini aliitwa mzaliwa wa kwanza badala ya Eliabu kwenye Zaburi ya 89:17. Kwa hivyo wote walikuwa wazaliwa wa kwanza, si kwa sababu wao ndio walizaliwa kwa kwanza, lakini kwa sababu walishika nafasi ya kwanza juu ya ndugu zao, sio kwa sababu ya kuzaliwa kwanza, kwa sababu ya nafasi ambayo walipata kwa baba zao. Kwa hivyo Paulo anarejea kipaumbele hiki katika Wakolosai ili kuepuka shaka yoyote juu ya asili yake. Anaelezea sifa mbili za kimungu kwake. Anasema Kristo ni muumbaji wa vitu vyote vilivyo ambavyo tunaviona kwenye Wakolosai 1:17 na Isaya 15:18, na pia anazungumzia riziki yake kwenye Wakolosai 1:17. Kwa hivi kiumbe hakiwezi kuumba. Ikiwa Yesu tunamsema mzaliwa wa kwanza na hapo tukisema kwamba yeye hivi yeye ndiye akawa ameumbwa kwa sehemu ya kwanza, basi itawezekanaje kiumbe kuumba? Na neno kuumba kwenye Kiebrania inatumiwa tu kwa Mungu pekee. Kwa hivyo ikisema kwamba Yesu anaumba, inamaanisha kwamba Yesu, na kuonyesha waziwazi kwamba Yesu ni Mungu. Wakolosai 1:18 inazungumza kwamba Yesu ni mkuu wa kanisa. Yesu ni mkuu wa kanisa, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Kwa hivi katika lugha nyingi wanasema mwenyekiti ni kusema kiongozi ama mkubwa. Okay? Kwa hivi basi Yesu Kristo, hii pia ina maana ambayo Paulo anatumia neno hili wakati analitumia kwa Kristo, lakini Paulo pia anaongeza maana ya kielezi kwa mwili. Ikiwa Kristo ndiye kichwa, sisi kanisa ni mwili. Kutokana na wazo hili inatuonyesha mambo mengi kabisa. Sawa sawa na jinsi mwili haiwezi kujihisi vizuri pasipokuwa na kichwa, basi hata kanisa halipo sawa wakati halipo na Yesu. Tunatakiwa kuongozwa na Yesu Kristo ambaye ndiye kichwa. Ina maana kwamba kila wanapotuonyesha kwamba sisi ni viungo vya mwili wa Kristo, inaonyesha kwamba kila mtu ana kazi yake mwenyewe. Kila mtu Mungu amepatia karama yake ambayo kwa pamoja kanisani tunatumika kwa ajili ya kuleta nafsi kwa Yesu Kristo. Inaonyesha kwamba hatuwezi kudharau mtu yeyote, kwa sababu kuna yule ambaye yeye pengine ni mkono, mwingine ni mguu. Kwa hivyo mkono haisemi ya kwamba ni ya maana kuliko mguu. Sote kanisani ni wamoja na hatuwezi kuwadharau wengine. Sijui unaishije na wale ambao kanisani na unadhani kwamba wewe umekuwa wa maana kuliko wengine. Hakuna waumini duni, wale ambao hawafai kanisani. Sote tunafaa mbele ya Kristo kwa sababu sote ni viungo vya mwili wa Yesu. Tunatakiwa kujadiliana. Imesemeka kwamba Yesu ndiye mwanzo kwenye Wakolosai 1:18. Yeye ndiye mwanzo na mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, ili katika kila kitu apate kuwa mkuu. Kwa hivyo kusema kwamba yeye ni mwanzo, neno hili kusema mwanzo tena mzaliwa, yeye ni mwanzo tena wa kwanza kutoka kwa wafu, sio maana kwamba Yesu ndiye alikuwa wa kwanza kufufuliwa, walikuwepo huyo. Kwa hivyo Paulo anaweka jina mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu hapa, ingawa Yesu hakuwa wa kwanza kufufuliwa. Musa ndiye alikuwa wa kwanza. Ushindi wake dhidi ya kifo pia inamaanisha ushindi wake juu ya dhambi na nguvu zake za kutuumba tena kwa mfano wake. Kristo ana nguvu dhidi ya dhambi, dhidi ya mauti, na hata atafufua hata wafu, na ametupatia neema ya kutosha kwenye utawala wa giza na kutuleta kwenye nuru. Kwa hivyo tunatakiwa kumtumainia yeye mwenyewe, yeye peke yake ndiye ameweza kuwa amefufuka na anaweza kufufua watu. Yeye pia ni mpatanishi. Tulipofanya dhambi tulikuwa tunatakiwa kifo, lakini akaja akamwanga damu yake ili kuwe tena uhusiano kati ya dunia na mbingu. Yeye ndiye mpatanishi. Hakuna mahali pengine popote, hakuna njia ambayo tunaweza kuipitia kufika kwa Baba tusipopita kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye mpatanishi wetu na Mungu. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kile ambacho nataka ujue leo ni kwamba Yesu ni zaidi ya kile ambacho pengine tulikuwa tukijua kuhusu yeye. Tunatakiwa kumtumainia yeye, ni Mungu wetu, yeye ni mpatanishi wetu. Ukiwa na shida, njoo kwa Yesu mwelezee. Ukiwa na changamoto, njoo kwa Yesu mwelezee, atakusaidia. Yeye ni suluhisho, yeye ni mkuu katika mambo yote. Je, ni kusudi lako leo kumsema Yesu Kristo, nimeelewa ya kwamba wewe hakika ni mkuu katika mambo yote, basi unisaidie katika maisha yangu niweze kushinda dhambi, na ukija mara ya pili niwe miongoni mwa watakaokulaki hewani, niachane na dhambi yoyote, nikutegemee wewe. Ikiwa ni kusudi lako, basi njoo tuwe na ombi. Asante Yesu Kristo, kwani wewe ni mwema. Tunashukuru sana kwa neno hili ambalo umetufunza. Endelea kufungua akili zetu tuelewe kwa undani zaidi, kwa sababu kwa nguvu za kibinadamu hatuwezi kuelewa hata masomo haya. Bariki mtazamaji na msikilizaji kuwa kiongozi wa pekee wa maisha yake akutumainie, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki kwa ufuasi bora, na ukiwa na swali ama ongezo unaweza kuandika kwenye comment. Pia nawatakia usomi mzuri wale ambao tulikuwa tunasoma nao Biblia. Tulianza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2026 na tunasoma Biblia ili mwaka ukimalizika tu tumemaliza Biblia kuisoma na kuishi pia. Unaweza kujiunga nasi kwenye group yetu ya WhatsApp, tutakuwa tukikumbusha sura za kusoma siku baada ya siku. Mungu akubariki.